Alhamisi hii Kanye West amerejea tena katika Instagram na kuandika vitu controversial kweli kweli. Wana SNS kadhaa wameniomba ni waeleze baadhi ya vitu ambavyo ameviandika vyenye utata katika akaunti yake ya Instagram. Tuanzie katika hii hapa picha unayoiona hapa. Hiki kinachoonekana hapa ni screenshot ya kile ambacho alikipost awali, ambapo inaonyesha blogs mbalimbali zilizoandika story ya Hailey Bieber, Gigi Hadid ambao walimkingia kifua mwandishi huyu wa masuala ya fashion anaitwa Gabriella Karefa Johnson, ambaye alimponda Kanye West kutokana na zile t-shirt zake za White Lives Matter. Hiyo ni story ambayo Jacob alielezea vizuri, controversy inayozunguka katika kitendo cha Kanye kutengeneza t-shirt ambazo zimeandikwa White Lives Matter. Ni kama vile ana mock kampeni ya Black Lives Matter. Kwa sababu kuna huyu mwandishi Gabriella akawa amemcriticize hiyo t-shirt. Kanye akaweka mfululizo wa post akimdhalilisha, weka picha zake na hivyo kama vile anamponda kwa namna fulani. Gigi Hadid akawa amemcriticize Kanye kwa kucomment kabisa katika post yake. Then Hailey Bieber vile vile naye hapa, hiyo story inavyosema ni kwamba ameungana na Gigi Hadid kumponda Kanye West. Sasa akawa ame screenshot hii hapa ambapo inaonyesha kwamba Drake alilike hiyo post, akawa ameandika kwamba kila mmoja anafahamu kwamba mimi na Drake tulikuwa tuna uadui nyuma. Imenifurahisha ama imenifurahisha moyo wangu kuona kwamba Drake amelike post yangu na akaeleza kwamba watacheza nyimbo za Drake katika event yake, something like that. Twende kuangalia post nyingine aliyokuja kuweka, zingine tu ni za kawaida. Nyingine ambayo sasa imekuja kuvutia watu wengi zaidi ni hii hapa, ambapo hapa amemuomba radhi DJ Khaled. I'm sorry Khaled for not being more present when you asked me to. Anaeleza kuhusiana na anamuomba radhi DJ Khaled kwamba hakuwepo wakati alipokuwa anamuhitaji sana. If I was Fat Joe, I would never wear Yeezys again because of the way I've been with Khaled when he's only shown me love and been the most positive person on the planet. I'ma make it up to you somehow. God did. Kwa anasema kwamba kwa sababu Fat Joe na DJ Khaled ni watu wa karibu sana, kama angekuwa yeye Fat Joe basi asingevaa viatu vya Yeezy tena, kwa sababu ni kama vile DJ Khaled alikuwa anaonyesha upendo mkubwa sana kwa Kanye, lakini Kanye ni kama vile alikuwa anampotezea. Kwa hiyo amemuomba radhi hapa kwa sababu anaelezea kwamba anachokipata kutoka kwa Khaled ni upendo tu, na ni mtu ambaye yuko positive sana kuliko mtu yoyote katika sayari hii. Kwa hapa akaandika kwenye caption, I hold myself accountable, first I have no excuse and I'm sorry. Kwa anakubali kwamba alimkosea kwa kutokuwa karibu naye wakati alichokuwa anapewa na DJ Khaled ni upendo tu. Kwa hiyo amemuomba radhi. DJ Khaled akajibu hapa, love brother, God did, love and blessings, praise God. Na vile vile Fat Joe akamwambia love you my brother. Kwa hiyo unaona ni positive energy hapa. Hii ni post ambayo wengi wamependa kwa sababu vitu positive zaidi. Posti nyingine ambayo tunaweza kuiongelea ni hii hapa, ambayo hii hapa ni conversation na baba yake mzazi kwenye simu. Ni kama vile baba yake alimwambia White Lives Matter ja ja ja, kama vile anatania. Alafu Kanye akamjibu, I thought that was so funny, what did you like about it? Kwa hiyo anamwambia baba yake, umependa nini kuhusu hili? Alafu baba yake akamjibu that a black man was declaring the obvious, kwamba mtu mweusi alikuwa anaelezea vitu ambavyo viko wazi. Kwa hiyo katika caption hapa akaandika, for the first time in 45 years I made my super educated former Black Panther father proud, and by the way dad, there is an NPC trying to pick on me, what should I do? Kwa hiyo anasema kwamba baba yake alikuwa ni mtu ambaye amesoma, lakini pia ni mtu anayepigania sana masuala ya Afrika, Black Panther. Kwa hiyo amemfanya ajisikie proud, yani amefurahi kwa hiki ambacho Kanye anakifanya, ama hii swala la White Lives Matter. Kuna hii hapa amekuja kueleza swala la White Lives Matter ikoje, tunaweza tukaachana nayo. Twende kwenye hii hapa posti hapa nyingine. So hii hapa, huyu ni Vinetria, ni mlimbwende ambaye baada ya kuachana tu na Kim Kardashian, moja kati ya wanawake ambao alidate nao mwanzoni mwanzoni alikuwa ni huyu mrembo Vinetria, lakini sasa hivi waishaachana. Lakini pamoja na hivyo haimaanishi kwamba kuna negative vibe na vitu kama hivyo. Sasa hapa akawa anamtetea, akawa anasema kwamba Vinetria ni kipenzi cha utamaduni, culture's favorite.
Anasema they threw a mask on you at Yeezy SZN9 when I wasn't looking. Kwa hiyo ni kama vile walimrushia mask, sio kitu kama hicho, na akawa anamuelezea kwamba they don't want undeniable beautiful black woman to be put on their right throne. Kwa hiyo anawaelezea they kama wale wazungu kwamba hawataki wasichana warembo wenye Uafrika weusi kuingia katika himaya zao. They want Connie, Gigi Hadid and nose job Hailey Baldwin. Sasa hapa amewatupia dongo tena Gigi Hadid, ambaye unafahamu Gigi amekuwa akimchana Kanye, na Kanye unaona sasa hivi naye amemchana Gigi hapa, lakini kamuongeza pia mke wa Justin Bieber. Sasa sijui itakuwaje kwa sababu Justin Bieber anamheshimu sana Kanye. Sasa hapa kamchana Hailey, jina lake ni Hailey Baldwin. Sasa amebadilisha jina na kumuita nose job kwa maana kwamba amefanyiwa operation katika pua yake. Ukiangalia pua ya Hailey imechongoka sana, kwa hiyo anaeleza kwamba pua yake imefanyiwa nose job. Akalibadilisha jina kutoka Hailey Baldwin akamwita Baldwin. Kaongeza hapa kingine kwamba hawataki kumsupport Beyonce, wanataka kumwaibisha Lizzo pindi ambapo anataka kupunguza uzito, na Travis Scott and Future ni watu ambao wanasema ni real ones, wanamuelewa huyu queen kwa maana Vinetria na nini nini. Kaongea vitu vingi sana hapa, lakini anachokisema ni kwamba huyu Vinetria ni kama vile wazungu ama zile makampuni ama corporate kubwa za kizungu zinamtenga, azimpi mashavu kwa sababu ni mrembo sana na anabaniwa, kwa hiyo anapewa nafasi akina Gigi Hadid, akina Hailey ambao ni wazungu. Then hapa akaja kumpa dongo jamaa anaitwa Josh Kushner. Huyu jamaa ni billionaire na ni kaka yake na Jared Kushner ambaye ni mume wa Ivanka Trump. Okay, so akawa anaandika hapo kwamba F Josh Kushner, what if I had 10 of Karlie Kloss underwear line without you knowing? Kwa anamwambia je, kama alikuwa na hisa 10% katika hii kampuni bila yeye kujua, na yeye huyu Josh ana 5% peke yake. Then akawa anasema Jared was holding Trump back, kwamba Jared ambaye ndo mume wa Ivanka alikuwa anamrudisha nyuma Trump, na akamsifia Ivanka kwamba Ivanka is fire. Akaja kuweka hii hapa ni post ambayo huyu mrembo Vinetria ameappreciate kile ambacho Kanye amekiandika kwa kuandika hapa, thank you for saying this and believing in who I am. Kwa hiyo amefurahisha Vinetria, na katika caption akaandika God runs the world. Hapa akaja kuachana Adidas. Hii ni story ambayo imeandikwa CNBC. Adidas says its relationship with Kanye West is under review, kwamba uhusiano wa Kanye na Adidas uko katika matazamio. Alafu akawatukana hapa akasema F Adidas, I'm Adidas, Adidas repped and stole my design. So ugomvi wao na Adidas ni kwamba Adidas wamechukua design zake za Yeezy na kuzitumia katika viatu vyao. Kwa hiyo hakuna maelewano mazuri kati ya Adidas na Kanye West. Then amekuja kuweka hii hapa ni post ambayo inamuonesha shemeji yake ambaye ni Kylie Jenner, lakini hapa of course anasifia tu madesigner kadhaa na ni nini. Hiyo sio muhimu sana, tuende kwenye post hii hapa nyingine. So hii hapa Kanye amemind baada ya kuona kwamba Offset amelike post ambayo alikuwa anawaponda watu fulani. Amesema Offset and Luka hearted the post with Tremaine threatening me. So Tremaine story iko mbele huko nitakuelezea. Ni designer ambaye wana ugomvi na Kanye. So Tremaine kuna kitu alikiongea kumponda Kanye. So akaiweka Kanye kama screenshot, lakini Offset na huyu jamaa anaitwa Luka Sabbat wame like. Sasa hajapenda, lakini inaonesha ni kwamba Kanye anachukulia serious sana vitu vya likes hizi likes. Yani mtu akilike, ndio maana ile Drake alipagawa kuona kwamba Drake like post yake. Yani yeye like anaichukulia uzito mkubwa sana. Kwa hiyo hapa Offset kuona kwamba amependa ile post ambayo Tremaine amemponda imemuudhi kidogo, yani kwamba kwa nini wameweza kulike kitu kama hicho ambacho kwake ni negative. Sasa amekuja kuelezea kuhusiana na huyu jamaa anaitwa Tremaine. So let me give you a story kuhusiana na Tremaine. Tremaine alimponda Kanye. Moja kati ya posti za juzi, Kanye aliweka hii hapa picha, then katika caption yake aliandika kuhusiana na kwamba Bernard Arnault amemuua rafiki yake Virgil Abloh. Sasa Bernard Jean Etienne Arnault ni bilionea huyu, ndio mmiliki wa LVMH Moet Hennessy. Hii ni kampuni kubwa ambayo inamiliki makampuni mengi sana, kwa mfano Moet, ile Hennessy yote ni ya kwao, wanamiliki Louis Vuitton ni ya kwake vile vile. Sasa mmiliki wa hii yote bilionea huyu ambaye familia yake kwa ujumla ina utajiri ufikao dola bilioni 144, ndo huyu hapa Kanye anamuelezea kwamba yeye alimuua Virgil Abloh. Virgil Abloh sasa alikuwa ni artistic director wa Louis Vuitton. Alifariki Novemba 28 mwaka 2021 na alikuwa karibu sana na Kanye West. Kwa hiyo sasa katika hii post Kanye akawa amesema kwamba Bernard amemuua rafiki yake Virgil Abloh. Sasa hapa huyu jamaa anaitwa Tremaine Emory akawa amemponda Kanye kwa sababu huyu jamaa yani ni watu ambao wanafahamiana, close friends. Kuna hii hapa picha ambayo inaonyesha Kanye West upande wa kulia, katikati ni marehemu Virgil Abloh pamoja na Tremaine Emory, huyu jamaa mwenye rasta. So Tremaine Emory cheo chake yeye creative director wa kampuni ya Supreme New York. Supreme ni kampuni ya nguo, bila shaka ushakutana na nguo za hawa jamaa, au sio? Sasa huyu jamaa Tremaine yeye ndo creative director wa hii kampuni, lakini vile vile yeye pia ana kampuni yake mwenyewe, jina lake inaitwa Denim Tears. Kwa hiyo watatu hawa walikuwa wanafahamiana vizuri. So baada ya Kanye kusema kwamba Bernard amemuua rafiki yake, Tremaine akamponda Kanye. Kwa hiyo hapa akamuumbua kuhusiana na hiki anachomuita Virgil ni rafiki yake. Akawa anasema katika kipindi kama hiki mwaka uliopita ulisema kwamba design za Virgil ni aibu katika jumuiya ya watu weusi ya black, mbele ya wafanyakazi wako Yeezy. Na akasema muulize Lucette Holland, nina risiti zote, yani na ushahidi wote. Usinifanye mimi nianze kuongea vitu ambavyo ulisema baada ya kifo chake. Kanye, waambie watu kwa nini haukualikwa katika mazishi ya Virgil, yale ambayo yalifanyika kabla ya yale mazishi ya umma, kwa maana ya kulikuwepo na yale ambayo ni private, labda familia tuna watu wa karibu, alafu na yale ya watu wengine. Kwa hiyo yale ya kwanza ambao walikuwa wanaitwa watu wa karibu, Kanye hakuhudhuria ama hakualikwa. Na kwa nini haukupewa ruhusa ama hakuruhusiwa kuongea katika mazishi ya umma, public funeral? Waambie watu kwa nini ilikuwa hivyo. Na akamwambia kwamba ulikuwa unafahamu kwamba Virgil alikuwa na kansa, lakini ulimuingiza katika grupu la kuchati kwenye interviews, kwenye nyimbo na kadhalika. Wewe umevunjika, you are so broken. Ondoa jina la Virgil katika mdomo wako. Na akamtetea vile vile yule mchambuzi Gabriel kwamba pia amuondoe katika mdomo wake. Wewe sio mhanga, bali ni mtu ambaye narcissist, ambaye yuko insecure, mtu ambaye anajivuni, ambaye unakufa kupata kukubalika, validation katika ulimwengu wa fashion duniani. Take care, at least we always have Uganda. Kamalizia kusema hivyo. Sasa hapa Gigi Hadid ambaye sasa hivi ana beef na Kanye akawa ame support hapa, akasema finally thank you, even people who knew him for a percentage of the time knew Kanye did not treat V like a friend. He is watching. Kwa hiyo anasema kwamba watu ambao wanamfahamu Kanye wanajua kwamba hakuwa anamtreat vizuri Virgil, yani kama vile alikuwa ni tishio kwake ama alikuwa anamchukia or something like that. Watu wengi wamecomment hapa, Ray J ka support, mastaa wengi kama unavyoona Blue Ticks wengi sana wamemsifia Tremaine Emory kwa kumchana Kanye. Sasa hiyo ilikuwa ni background tu ili uweze kujua na kuielewa hii posti sasa aliyoweka Kanye Alhamisi hii alipoandika Tremendous. Akawa anasema and to Tremaine, I'm changing your name forever. Unafahamu Kanye amekuwa akipenda kubadilisha maadui zake majina. Wakumbuka Pete alimbadilisha akamwita Skit. Sasa Tremaine amebadilisha, anasema Tremaine's new name as the BLM officer at Supreme is Tremendous. Kwa hiyo kwa sasa amembatiza jina, anamuita Tremendous, na akasema hakuna uhusiano na Shawn Mendes wala Eva Mendes. Hawa ni watu maarufu. Because Latinos believe in God.
Hapa akaendelea, companies don't hire creative directors, they hire BLM officers. Kwamba makampuni haya, makampuni ya kizungu haya yakimwajiri mtu mweusi yanamweka pale kama ofisa wa Black Lives Matter. Kwa hiyo ni kampeni tu za kuonesha kwamba tunawajali weusi na nini, lakini sio kwamba wanamaanisha hivyo. Na akawa anasema, kwa hiyo akaendelea hapa kuponda kuhusu Supreme, ameandika vitu vingi sana hapa. Akaja kumtishia akasema, you don't have the money to make it out of this one alive, kwamba hauna hela. Okay, hapa akaongeza hapa, you got your girlfriend to record me without my knowledge so you could threaten me on behalf of your Virgil killing bosses. Ulimpa simu, ulimfanya girlfriend wako anirekodi mimi bila kujua ili uje unitishie mimi kwa niaba ya mabosi wako ambao walimuua Virgil. You don't have the money to make it out of this one alive. Hauna hela ya kutoka katika hili. This is the worst mistake of your life. Anamtishia, hili ni kosa lako kubwa katika maisha yako. But hey, if somebody jump in front of a train, what do you expect? Kama mtu akidandia train kwa mbele unategemea nini? Akamwambia, you broke my heart Tremendous, kwamba umevunja moyo wangu Tremendous. Sasa hivi hamuiti tena jina lake, anamuita jina hili alilomtungia. I took you off the streets Tremendous, only cause you was the struggle version of Virgil. Anamwambia nilikutoa mtaani huko wewe kwa sababu tu ulikuwa ni mtu ambaye anaelekea elekea kama Virgil vile. You threatened me Tremendous, umenitisha. I'm your conscious Tremendous. Hi Tremendous conscious. Kaendelea kuandika huko, kaandika vitu vingi sana mwishoni huko vingi sana kiukweli. Twende hapa, unaona Kanye anapenda sana likes, yani likes kwake zinamchachawisha. So huyu hapa akamwambia Barbara Eri has liked the post. Kwa hiyo yeye anaiona hiyo ni big deal. Ile post ya Tremendous kuna mtu huyu amelike, kwa hiyo ameipenda. Okay, so amekuja hapa tena nyingine akasema other fake friend ops who hearted the post that Tremaine threatened me on. Akawa amewaangalia pia watu ambao wamelike ile posti ya Tremaine. Wengine hapa ambao wanamfollow, wengine ni mastaa ambao unaona wana ticks hapo. Kwa hiyo yeye hapendi kuona watu wana like kitu ambacho kinamkosoa. Kwake ni big deal sana. Kwa hiyo anaamini kama ni rafiki yake basi usinge like kitu ambacho kwake anakilalamikia ama hajakipenda. Twende hapa, lakini sasa amekuja kuweka hii hapa, ndo imewamaliza watu wengi na wengi wamecomment hapa. Akawa anasema kwamba Drake AF ya baby mama's mama, that's real war. Sasa hapa ndio ambao wamechanganya, ni kama vile kwamba Drake alitoka kimapenzi na mama wa baby mama wako. Sasa hapa Drake si kaingia vipi? Kwa hiyo comments nyingi hapa ni za kwamba Kanye vipi ameingizwa, ni Drake vipi kaingizwaje katika hii tena, kwa sababu huku mwisho amependa kwamba Drake alilike ile post, kwa hiyo ni mshikaji wake. Sasa hapa kaiandika si kama ni positive ama negative, japo naamini kwamba sio post ambayo Drake anaweza kuipenda. Akaja kumalizia na hii hapa nyingine kitisho hapa, akaja kumalizia na kusema to Tremaine and Alex Arnault, this was me being nice. So huyu Alex Arnault ni mtoto wa yule bilionea Bernard ambaye Kanye amesema kwamba amemuua Virgil Abloh. So hapa akasema mimi kwa kusema hivyo mimi ni katika namna naonesha niko yani ni kama vile naonesha wema kwa namna alivyoongea. Kwa kamalizia kwa kitisho hicho. So basically alichokiandika leo Kanye West ni very controversial kila sehemu, kwa sababu tayari kwa mfano ukiangalia hapa Forbes wameruka na hii story ya kusema kwamba Bernard Arnault amemuua Virgil. Kanye West claims LVMH CEO Bernard Arnault killed his best friend. Wameweka hiyo story hapa na ni nini. Hiki ambacho wamekiandika ni very controversial kwamba hawa jamaa wa LVMH ambapo Virgil Abloh alikuwa artist director wa Louis Vuitton wamemuua. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima kiwe very controversial. Hizi shutuma nzito dhidi ya kampuni hii ya LVMH na CEO wake ambaye ni Bernard Arnault.